Ama nukta ya tatu ya njozi ya adhana, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anatoa adhana akiwa juu ya kisima, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Natoa adhana ukiwa juu ya kisima, njozi yako ina maana ya kwamba utawapeleka watu safari ya mbali. Ama nukta ya nne ya njozi ya adhana, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anatoa adhana hali ya kuwa hayupo macho, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utapewa utawala mkubwa sana kulingana na ukubwa wa sauti yako uliokuwa ukitolea adhana. Kama adhana ulikuwa unaitoa kwa sauti ya chini, basi na hicho cheo au utawala utapewa utawala wa chini chini. Na kama ulikuwa unatoa sauti kubwa sana ukiwa katika njozi yako, basi maana yake utakuja kupata utawala au cheo kikubwa sana kulingana na ule ukubwa wa ile sauti uliokuwa ukitoa wakati wa usingizi.